Kwenye mitandao lazima uimarishe ulinzi wako wewe binafsi, kwa sababu ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba una password mahususi ambayo unaitumia ambayo ni ngumu kufikika kwa mtu kirahisi, lakini vile vile ubonyeze tu linki tofauti tofauti mchanganyiko zinazotumwa mitandaoni, lakini vile vile unaongeza kitu cha pili tunasema second factor of authentication. Mfano sasa hivi unaweza ukawa ume login kwenye account yako ya Instagram ama Facebook ama Twitter, na ukimaliza kulogin pale kuweka username na password, then upate kimessage kitakuletea zile kodi zile, alafu ziingize ndo access ya account yako ipatikane. Hiyo tunaita two factor of authentication. Kwa hiyo hiyo itafanya yule ambaye anataka kudukua account yako apate uzito, kwa sababu hatakuwa na access ya simu yako kupata zile kodi kwa ajili ya kutoa hiyo, kuingiza pale kuendelea kuingia kwenye account. Na tunasisitiza hivyo vitu ambavyo tunaita OTPs zinazokuja kwenye simu zetu ama email zetu sio vitu vya kushare, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wengine wanapigiwa, mtu amesha kuhaki huko, ameweza kukuhaki, anakupigia simu, anakwambia bwana, kuna nani yangu imeingia bahati mbaya kwenye simu yako, hebu nitumie hizo namba. Umeona namba 6 zimeingia hapo, na wewe unaanza kumsomea namba ni 288721, kumbe ile ndio mfunguo wa pili anaupata, alafu unakuwa hacked. Kwa hiyo unapomaliza kutumia hivyo vitu, unatakiwa kuhakikisha kwamba unavilinda, password yako ilinde, pamoja na hicho ufunguo wa pili ambao ni second factor of authentication vile vile uilinde. Na unapokutana na janga la kuhakiwa kwenye mtandao, jitahidi mara moja uchange password yako kwa haraka, kuhakikisha kwamba unaanza kutumia ule, unamuondoa yule mhalifu kwenye kuendelea kumiliki ile password yako. Na kama ninavyoendelea kusema siku zote, ripoti matukio. Tunatamani kila Mtanzania anapokutana na janga la uhalifu mtandao akaripoti maeneo sahihi ili upate faida kubwa tatu. Faida ya kwanza, unaweza ukafanikiwa kupata usaidizi wa jambo lililokukuta, watu waliofanya hivyo wachukuliwa hatua. Jambo la pili, nchi yetu itapata takwimu sahihi ya majanga haya na yako katika hali gani, ili tuweze kujua hotspot na hatua ziweze kuchukuliwa. Jambo la tatu, na ndio la muhimu sana kuliko yale mawili, kwamba unawezekana mtu amehack simu yako, inawezekana mtu amehack akaunti yako, akaenda akaitumia vibaya kutukana watu. Utakuja utashikwa wewe kwa sababu wewe ndio mwenye possess ya ile account. Lakini kama ulikuwa umesha ripoti kwamba bwana, mimi simu yangu sasa hivi haiko, kama natapeli watu, mimi simu sina, kama ni account yangu bwana imehakiwa, kama inaendelea kutukana watu huko, mimi sio mhusika. Maana yake wewe utakuwa umejitoa kwenye matatizo ya wewe kuendelea kupata shida ya kukamatwa wakati wewe hauhusiki, kuliko usubiri uchunguzi ufanyike ije ithibitike kwamba ile account ilikuwa si ya kwako, ama ndio limeshafanyika huko, umeshashika, unasema jamani, mimi nilikuwa situmii. Utaulizwa ulikuwa vipi huku ripoti kama kweli kitu hichi ukuwa nacho, kama ni kweli account ulikuwa wewe uendelee kuitumia. Kwa hiyo unaporipoti, faida kubwa tatu ndio hizo, kwamba unaweza kujitoa kwenye matatizo kama hiyo account yako ama hiyo simu yako utaenda kufanya uhalifu mwingine sehemu yoyote.
Kwa sababu kupitia mifumo hii mambo mengi sana yamerahisishwa. Mifumo ya TRA, mifumo ya maduhuli mbalimbali katika wizara na agencies mbalimbali za serikali. Vipo vitu vingi sana ambavyo vimerahisishwa. Hata nasikia kuna kitu kinachoitwa idokezo, ambapo zamani ilikuwa faili linaenda kutoka sehemu moja, ofisa moja kwenda ofisa mwingine. Idokezo ni kidijiti. Kwanza tunasaidia mazingira kwa sababu hatutumii makaratasi mengi, tunatumia tu utaratibu wa kidijiti kuweza kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo na sisi tunapaswa kujivunia na kuvijadili na kuwaambia wenzetu wanaokuja wanaotoka sehemu mbalimbali kutoka Afrika kwamba hapa Tanzania si tu kwamba tunaongelea mambo ya governance, bali tuna mifumo mbalimbali ambazo zimekuwa kama ni solutions au suluhu kwa masuala mbalimbali yanayohusiana na kuwawezesha wananchi wetu kidijiti.